Masanja Magwesela ni askofu mkuu wa Africa Inland Church Tanzania na askofu wa Diocese ya Geita. Siku ya leo Oktoba 16, 2021, wachungaji na wenzi wao na Wakristo tumekusanyika katika kanisa kuu hapa Yeriko kuwapongeza wachungaji wastaafu watano ambao wamemtumikia Bwana katika diocese hii na katika kanisa kwa kipindi kirefu. Tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni vile ambavyo wamefanya kazi ya Bwana. Na tunapowapongeza wachungaji waliostaafu, tunawakumbusha pia vile vile maisha ambayo wanatakiwa kuendelea kuishi katika kipindi chao cha ustaafu. Ni kweli wengi huwa wanajiingiza katika shughuli mbalimbali ambazo nyingine zinakuwa hazina manufaa kwao binafsi, lakini kwa kanisa na hata kwa taifa pia vile vile. Kwa hiyo tunawakumbusha ya kwamba ni vizuri waendelee kuwa waadilifu, waendelee kuwa waaminifu, waendelee kushirikiana pamoja na Wakristo na wasio Wakristo, na hata katika maeneo kule ambako wanaendelea kuishi, wakikumbuka ya kwamba wao bado wataendelea pia vile vile kuwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mchungaji John Zakaria, tamani sana kuendelea kulitumikia kanisa nikiwa nimestaafu, nimeachia kazi ya uongozi, lakini baadaye nitakuwa mchungaji ambaye nitafanya kazi kushirikiana na wachungaji wengine katika pastoreti zao na katika chalo. Nashukuru Mungu kwa sababu amenilinda na kunitunza kwa kazi yake kwa miaka hiyo yote nikimtumikia Bwana, na Bwana azidi kunibariki. Nipende kuwashauri tu kwamba wachungaji wanapostaafu kazi ya Bwana wazidi kusimama katika kazi ya Bwana, kuliombea kanisa, kumtumikia Mungu kwa hali na uaminifu katika hali ya ustaafu wao.
Naitwa Mchungaji Samuel Lame Kilenda. Kwa swali uliloliuliza, kwa kanisa letu lina utaratibu wa kutumika. Wachungaji wanaostaafu wanakuwa ni watumishi wa kanisa mpaka mwisho wa maisha yao. Na hata hivi ninavyokuambia, nimekwisha pokea barua ya kwenda kuhubiri mkutano wa Injili katika mkutano wa Krismasi huko Msalala. Kwa hiyo utaratibu wa kanisa letu ni kwamba utatumika mpaka kufa kwako. Hatuachwi kuwa watumishi wa Mungu, kuwa wachungaji, hatuachwi.
Wito wako ni nini na ushauri wako ni nini kwa wachungaji wengine ambao wamekuwa wakistaafu?
Wito wangu kwa wachungaji kwamba kile ulichoitwa na Bwana ukishikilie. Wapo wachungaji ambao wanaacha utumishi kama ulivyotangulia kusema kwa kuvutwa na mambo ya biashara, mambo mengine. Lakini kwa kweli tumeitwa kumtumikia Mungu na tunapaswa kumtumikia Mungu mpaka mwisho wa maisha yetu.
Asante.